Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Yeah, inaitwa Umebwege. Anakuuliza Bushoke, ingekuwa wewe ungefanyeje? Ngoma ambayo ilimweka juu sana na kumtambulisha rasmi kwenye muziki wa kizazi kipya ama muziki wa Bongo Flava. Na nilikwambia nitakuwa naye, tayari niko naye ndani ya mjengo. Bushoke, karibu sana bro.
Asante sana Gangana asante sana, nashukuru kwa nafasi. Naam.
Jisikia upo studio.
Yes, I am. Nipo ndani ya studio, nimeshapazoea hapa, niko fresh kabisa.
Sawa kabisa. Humu ndani kuna watu wametajwa tajwa, kuna Bizman, Chief Rumanyika na nasikia hao walihusika kwa namna moja au nyingine kusuka huu mkwaju.
Yeah. Yeah. Sure.
Lakini vile vile idea ilitoka kwa J Silk, sijui inaambiwa.
Sure, yeah, nilikwambia.
Ilikuwaje J Silk asimalize kama ya moja kwa moja ikaenda kwa P Funk kule na sijui ikarudi kwa Bizman?
Ili kwa sababu J Silk naye ni producer. Yeah, kwa hiyo yeye ndo alianza kuitengeneza kama demo na ilikuwa kama wimbo ambao yeye alikuwa ameutengeneza. Lakini baadaye akaja akanipa mimi ile idea na ule wimbo na ile beat kama jinsi ilivyo. Lakini mimi katika ile albamu yangu nashukuru kwamba nilikuwa napenda sana beat za Bongo Records. Ya, kwa hiyo nilipoongea na J Silk nikamwambia lakini mimi nitaibadilisha.
Haikuwa na biti hii.
Nitaibadilisha. Alikuwa na beat, nikamwambia nitaibadilisha kila kitu. Akaniambia okay poa. Kwa hiyo mimi nikaenda kwa P akamwachia pale, kulikuwa kuna Chief Rumanyika, Soggy Doggy Hunter. Kwa hiyo Sogi akapiga kiki, akatengeneza vitu vyote, Busy akashughulika kwenye upigaji wa vinanda na kila kitu, alafu P-Funk akaja kumalizia kwenye mixing.
Vinanda.
Kwa hiyo kitu fulani kikawa kizuri sana kwa sababu watu wengi walianza kuipenda kwenye beat. Kwa sababu ya kote nilipoenda, hata Uganda, wapi, Rwanda, Burundi, hawajui maneno wengine, lakini wanaipenda beat.
Biti hii mzigo ulikuwa kwa mshamsha.
Kwa hiyo beat walisuka vizuri sana.
Hivi kipindi hiko msemo wa Mume Bwege ulikuwepo eh? Ama ilianzishwa kutokana na hii ngoma? Ama ulikuwepo ukawa una heng heng hivi?
Haukuwe hata kama ulikuwepo, sijui kama ulikuwepo hata sijui, lakini itakuwa ulikuwa utumiki sana.
Lakini ulikuwa utumiki sana.
Vitu vingine kama wimbo ndo uliamsha ile.
Ikaja ikaamshwa.
Ikaamshwa
Unatamani sasa hivi irudi kama zamani? Yaani uwe labda ile unavyorani kipindi kile Uganda, Burundi, wapi, sasa hivi tena uanze tena kama vile.
Sitamani kwa sababu huko tayari kote nipo. Sema ninachotamani ni kufanya kazi mpya za Bushoke mpya kisasa zaidi ambavyo nafanya ya. Hicho tu ndo ninachotamani, na kazi zifike kama vile au hata zaidi ya vile. Ikiwezekana zaidi ya vile, kwa sababu kama vile inakuwa hakuna changes, zifike zaidi ya vile.
Au wengine wanasema ngoma za zamani zilikuwa nzuri sana, lakini wapo ambao wanadiriki wa kusema kwamba ngoma kwa mfano ingetoka sasa hivi ingekuwaje? Unafikiri inge hit?
Ngoma kama hii kwa message yake ingehit, kwa sababu kuhusu beats huko no doubt tungepiga vile vile ambavyo inatakiwa iende yani. Kwa hiyo kuhusu beats na mpigo huko no doubt. Message yenyewe ni message ya kudumu, kwa maana unaweza kuona jinsi kipindi tulipoitoa mpaka leo bado ipo, ushanielewa, na ni kitu ambacho watu wanaongelea kwenye majumba. Mtu anaweza akamwambia bwana, mtu anaenda kwa ndugu zake anamwambia bwana, mama yule kaka kule mjini anafanywa Bushoke kabisa na yule mke wake, ushanielewa. Kwa hiyo wimbo kama wimbo, message bado ina last, na hata kama tungeitoa mwaka 2020 bado nadhani kama ilikuwa bado haijatoka ingehiti vile vile.
Ujumbe kama huu unafikiri upo kwenye jamii, wengi anawakuta hivi, lakini jamaa unaona kabisa analalamika hapo, analazimishwa, lakini bado yupo tu yani. Kwa namna moja ama nyingine ilishakukuta hali fulani ya ubwege hivi ya yule ambaye umpendaye. Sio lazima uwe moja kwa moja huku, lakini mchizi anakucheka unachokifanya na kushangaa. Ndio hivyo sasa, unalazimishwa, inakuwaje yani?
Yani nafanya kitu ambapo mtu mwingine anaona ile hali.
Yani hata kidogo hivi yani. Ulishakuwa bwege hivi kwa wakati mmoja.
Hata mimi nasema imetokea hali kama hiyo.
Aha. Ulishakuwa bwege kidogo. Kishikaji tu, sio sana
Bwege kishikaji fulani hivi, nadhani hiyo inawezekana. Bwege kishikaji kiaina.
Nini kilibadilisha upepo? Wasanii wa zamani wakawa wa zamani, halafu wakawa hawasikiki. Wapo ambao walijitutumua wakarudi, wapo ambao walidip na kurudi. Nini kilitokea mpaka mkaitwa wasanii wa zamani?
Ukubwa wa market yetu, kwa sababu market yetu watu ndio, kuna watu wengi milioni 50 wanaenda wanafika huko na watu wanaopenda muziki, lakini ukimuuliza mtu jinsi muziki wa Tanzania unavyo run, kila mtu kwanza, kila mtu atakupa jibu tofauti tofauti. We Gangana unajua, Kwa maana kama wasanii wote wa Tanzania tutakuwa tunategemea chombo kimoja cha habari au viwili ndo vikuze wasanii wote kwa Tanzania nzima. Ina maana hapo kuna wasanii wengine itabidi wasubiri kama ndo hali halisi iko hivyo. Na hali halisi inaonekana iko hivyo kwamba either kuna management moja au kuna watu wawili watatu ambao wanamiliki, ambao bila kupitia huko.
Kama wanamiliki hivi, wanaona ndo wamiliki
Sasa kwa kuwa wale ni watu wachache sana, kwa hiyo obviously kama atakuwa tayari ameshazungukwa na watu 10, watu 30 hawezi pata nafasi.
na watu wachache.
Kwa hiyo hiyo ufinyu na udogo wa market music industry, ushanielewa. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu ni ule, kwa sababu hata wanamuziki hao wenyewe wachanga, mmoja anaweza kumsikia mzuri, kapigwa kapigwa, mara umuoni, mara mkali, bado mashabiki wanasema huyu bado ni mkali, mbona hamumpigi, wana demand, lakini apigwi kutokana kwamba nini, wote na mashabiki na kila mtu tunategemea ile ile channel moja.
Amepotea. Njia moja.
Sasa ile channel moja imeziba, watu wasema yule mwanamuziki kashuka, lakini everybody knows yule mwanamuziki bado hajashuka, wanatafuta jibu hawapate. Kwa hiyo udogo
Ulishawahi kuumia Bushoke kutokusikika kwako?
kuumia.
Yani kwamba kwa nini yani sasa sipo tena yani. Alafu watoto wadogo tu wanakuja wana run, wanapotea, wakubwa wengine wanakuja wanapotea. Yani mwanamuziki like mwanamuziki, awe mwanamuziki kweli.
Mimi kuumia kupigwa redioni hiyo siumii. Hiyo siumii kiukweli kabisa kabisa. Kwa sababu kama ningekuwa naumia kupigwa redioni, ningekuwa na uwezo wa kutoa nyimbo mara kwa mara nijaribu mpaka wapige. Kwa sasa mimi mwenyewe sitoi nyimbo mara kwa mara. Kwa hiyo hiyo haipo katika target yangu.
Kwa hiyo wewe ulisimama.
Target yangu mimi labda kuinterpret, watu wa interpret kwamba Bushoke asikiki, kwa hiyo Bushoke kaija, yani Bushoke hawa vijana wanavyoimba au watoto wanavyoimba kwamba Bushoke hapa, yani hapa kasanda hapa hawezi. Sasa ile kidogo hapo natamani watu wapate uelewa kwamba hiki wanachofanya ni mziki tu wa kawaida ambao hata mimi nimefanya, unaweza nikafanya, na there is more than this ambapo wote tunaweza tukafanya. Kwa hiyo hicho tu, ile interpretation kwamba msanii mkali, unaweza ukaona kwamba yani kwamba ile kwamba huyu jamaa hayupo na watu wakasema bwana Bushoke vipi, bwana Bushoke, bwana wewe ulikuwa zamani. Sana jaribu kutafakari, okay, mimi nilikuwa zamani kwa maana huyu anayoimba sasa hivi yani amemaliza, yani wewe kwa ubongo wako amemaliza. Kama wewe unaona hivyo basi then you'll be shocked at the end of the day, ushaona? Kwa sababu mimi ninavyoamini music iko, kila mtu anafanya music wake, ushanielewa? As long as mi bado na uwezo wa kuimba na mwanamuziki mwingine bado ana uwezo wa kuimba, basi kila mtu bado anakuwepo vile vile anavyoimba. Sio kama mimi uimbaji wangu nitakutoa we Gangana katika line unless we Gangana uimbi tena na labda ulikuwa unazugazuga, ila kama bado ni
Huo haupo mwenyewe. Mkali kama ni wewe ni wewe.
ndio maana timu kama Barcelona unaona anakuja mchezaji mwingine mkali na bado unamuona wote bado wakali pale pale, unaona wakali. Kwa nini inakuwa vile? Kwa nini akija mmoja pale wote usiwaone kwamba sio wakali? Kwa maana kila mtu bado anabaki na identity yake vile vile.
Hivi kinachobadilisha mziki ni nini? Zamani ndio ilitakiwa iwe hivi, ujumbe kwa sana, alafu sasa hivi ujumbe unaweza kawa ni wa kawaida tu, biti ikawa nzuri, watu wakapenda tu melody. Ama ilikuwaje?
Yes, sometimes watu pia wanapenda wasikilize. No, mziki unatofautiana. Watu kuna muda wanapenda wapate message, kuna muda wanapenda wacheze. Kwa hiyo mziki wa aina yote yote upo. Sema kwa sio labda mziki wa sasa hivi uwe tu wote ni kwamba hauna message. Yes, kuna mziki wa message na kuna mziki wa kawaida. Kwa maana watu kuna kipindi wanataka wacheze, kuna kipindi wanataka wasikilize.
Kucheza.
Kwa hiyo vyote lazima viwepo.
Sawa. Inaitwa Dunia Njia kutoka kwa Bushoke.
Yesu Masia nabii, Isa amesema, ni amesema, so mimi niliyesema, tajiri kuona mfalme wa mbingu songamia penye tundu la sindano. Mama yeye, hakikisha mali zako za halali, hakikisha unapenda ndugu zao, hakikisha unajua utu ni nini, isije pesa zako mwenyewe zikakuchoma mwenyewe wewe.
Yeah. Nini zikakuchoma
Mama, dunia, dunia, tunapita wewe, pesa, magari, majumba, takataka zote. Oh, utavuna lichopanda wewe, takuta pepo utavuna kama lipanda mabaya. Oh.
Wo Khalid Gangana, wazee wa TBC.
Aha. Bana, humu ndani umetaja washikaji zako wa karibu kabisa.
Advocate Nyombi.
Unaniambia kuna Shuba
Suvere, suvere, suvere.
Subere leo yupo ndani ya mjengo leo.
Lamalida baba Neila.
Bro, Subere hataonekana kidogo basi.
Baba Isha.
Eh?
Fresh, fresh.
Kwa hiyo ambao unatutazama, huyo ndo Subere, Subere.
Lava boy Sudan Soldier. Huyu ndo Suvere, mwanangu wa damu.
Yeah. Suvelela Bougie.
Yes.
Sana sana sana.
Since day one ukisikia Suvere ndo huyo.
Yeah.
Humu umemtaja Papi Kocha ama kwenye ile nyimbo kwenye hii eh?
Papi Kocha yupo mo.
Alafu Papi Kocha na uliposti kwenye Instagram yako eh?
Hata Mungu anaelewa hakuna aliyekamilika.
Na Papi like kama katika watu ambao walikuwa wanafanya harakati nao za kama watu wamemiss hivi arudi tena, nawe upo unajua.
Niliposti.
Unaweza ukatajwa hivyo moja kwa moja.
Na kikubwa kabisa ambacho watu labda wanaweza wengine wanaelewa wengine wasielewe, kwa sababu Papi Kocha aliondoka kitambo sana, I mean, masikioni mwa watu kumuona anafanya kitu kingine. Mimi naweza nikasema mimi nilikuwa ndio naimba kwa sababu mimi pia babangu ni mwanamuziki kama ambavyo Papi amekulia kwenye muziki. Lakini Papi alianza, nimeanza kumsikia Papi. Kati ya wanamuziki wengine Papi alitangulia kidogo kabla yangu.
Akiwa hapa hapa Bongo.
Akiwa Papa Bongo. No, Papi ni hajawahi kukua Kongo, hapa hapa Bongo mwanzo mwisho. Amezaliwa hapa hapa Bongo. Kwa hiyo Papi mimi ni mmoja kati ya watu ambao naweza nikasema wameniweka sawa katika uimbaji. Kwa maana mimi kuweka harmony, kuweka sauti nyingi katika muziki.
Maana unajua kwenye kuimba kuna ufundi huo, harmony, njia zile nini.
Yeah, kuweka sauti nyingi kwa mfano kuweka sauti nyingi, naenda studio peke yangu lakini unasikia sauti nyingi. Ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka sana ukijua.
Kama goma la ukae.
Na watu wengi huwa wanafanya, na kwa sababu mzee wangu alikuwa kwenye bendi nilikuwa naona wanavyoimba sauti zinavyokuwa nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nataka ule uelewa kichwani, lakini mtu wa kwanza, kijana wa kwanza kumuona anapiga hivi sauti nyingi very perfect bila wasiwasi, Papi Kocha.
Toto mfalme.
Kwa hiyo ametangulia, yani kwa sisi, kwa mimi naweza nikasema Papi Kocha ametangulia stage moja kwa juu, step moja kwa juu.
Kwako wewe.
Na sasa hivi hivi ametoka, hicho kitu anaweza akaprove.
Umeshakutana naye tangu atoke?
Nimekutana naye mara kibao.
Ushapiga sana story, labda tutegemee kitu kimoja hivi matata hivi.
Ambacho
Umeshafikiria hivyo unajua?
yes, of course lazima kuna kitu tutafanya, lakini mimi na yeye hatuja discuss.
Baada ya kuimba leo pia na wapa. Alivyosikia alisemaje bimchizi?
Yani tunaongea zaidi, anashukuru si tu kwa wimbo, kwa sababu wimbo naweza nikasema wimbo si kitu, wimbo ni feeling zangu mimi kuhusu kumfeel yeye, lakini yeye zaidi tunaongea vile ambavyo niko naye karibu vile, yale ndo mambo ya msingi zaidi, na namtakia kila la heri na katika jinsi ambavyo anaenda kurecover na ambavyo sasa hivi yuko vizuri zaidi, kila mtu anaweza akaona alivyo, yani jinsi alivyo Papi Kocha, unaweza ukasema kabisa kwamba binadamu anatakiwa uishi bila kukata tamaa, kwa maana watu walivyohukumiwa pale, kwa mtu mwingine angeweza kukata tamaa, mtu mwingine umesha kusikia mtu kajinyonga jela, si ndio?
Watu wengine atangesha jiua.
Kutokana kwamba kahukumiwa, kakata rufaa, imekataliwa, zote zimekataliwa, anaamua maamuzi mengine.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Nini sababu kamili kabisa ya kwenda nchini Afrika Kusini? Afrika Kusini.
Sababu ya kwenda Afrika Kusini kwa sababu kule kuna family.
Maana hiyo ni Afrika Kusini. Ukisema Afrika ya Kusini, Mzee Mazingo anakuambia hiyo sio Afrika ya Kusini.
Okay.
Hiyo ni Afrika Kusini.
Sawa, Afrika Kusini. Afrika Kusini.
Na yupo hapo mzee, anasikia sasa hivi.
Sawa, Afrika Kusini. Sio Afrika ya Kusini.
Yeah, ukisema ya Kusini, ina maana hata Tanzania vile vile ni Afrika Kusini. Chini huko upande huu.
Sawa sawa.
Sababu kamili ilikuwa ni nini kwenda kule?
Sababu kwa sababu kule family ipo kule. Family ipo kule na nimepazoea kwa maana tumeishi kule kabla sijaanza music.
Kwa hiyo labda ulizaliwa kule.
Hapana, sijazaliwa kule ila tulisoma kule kidogo na tulikaa kule kwa muda fulani.
Kwa hiyo hata jamaa ulikutana nao huko eh?
Kina
Hawa jamaa hawa. Siku kwenye video bwana ukaonekana nawe humo unacheza bila kukunja goti humo.
Oh, yeah, AY na nani kweli. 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 Nilikuwa nimejiuliza nani hao. Yeah, kweli.
Jamaa akakupata bro, tumekumisi nini, hebu onekana kwenye siri mbili tatu.
Mpaka wanaondoka.
Wewe ukacheza bila kukunja goti. Kwanza uliuliza hivi ilikuwaje hiyo baba?
Niliuliza sana, nikamwambia uko Bongo wameelewa hii cheza unakunja kwa sababu
Inabidi ucheze bila kukunja goti.
ukipiga hatua mbili goti lazima upige. Hata pale kwenye video nilikuwa naona hata wao kuna steps naambia Hapo tumekunja babu.
Inacheza kama unarudi nyuma sasa hivi.
Yeah,
Nataka turudi nyuma kidogo kule. Sasa nawe ulikuwa mtangazaji? Maana nasikia baba ni mtangazaji, ndio?
yes.
Nawe kwa hiyo ilibidi wewe.
Hapana, baba tu yeye ndo mtangazaji, mimi sio mtangazaji.
Kwa nini hukutaka kutokea kule kimuziki ukapiga zile kwaito nini ukajimix na washikaji tukasikia ngoma moja hivi ya Kisauzi kutoka kwa Bushoke?
Kuna ngoma ambazo nilifanya kule, lakini sio kama nasfeel kama ambavyo nafanya mziki ambao naufanya hapa Tanzania, kwa sababu hata mimi kuanza kujua kuimba tumeanza kujua huku, lakini kule ndo tulianza kuanza kuingia kwenye competition kabla sijaanza kuimba huku. Kuingia kwenye competition na kujiona kumbe si tunaweza, tunaenda tunashinda. Umeona mimi na bro wangu Ramso tunaenda huku na huku tunashinda. Kwa hiyo kule umeona, kwa hiyo kule ndo nilianza kujua okay, kumbe naweza nikaimba.
Alafu nilikuwa na kama mna bendi yenu fulani hivi eh?
Lakini hapo hapo nikasema huu mziki wa huku, huu ndo mziki ambao mimi nataka niimbe yani kwa maisha yangu, yani huu ndo mziki naotaka kuimba. Nikajikuta hapana, kuna vitu vingine ambavyo mimi nataka. Kwa hiyo kiukweli kama ingekuwa sio mapenzi ya feeling ya mziki ambao ni mziki nadhani kwa sababu ndo mziki labda ambao nimekuwa nausikia kwa sababu ameufanya pia mzee wangu, labda ingekuwa sio mapenzi ya mziki huu, mimi nadhani ningejiendeleza kule kule na labda ninge struggle huko huko.
Umemkumbusha Rama. Yuko wapi Rams?
Ramso iko Dom sasa hivi.
Aha, bendi yenu ile vipi?
Bendi kipindi naenda South Africa, bendi huku kwa sababu nilikuwa najua ilikuwa inaitwa Bongo Tune.
Kumbusha ilikuwa inaitwaje? Bongo Tune, mkama gonga gonga, Rams alikuwa anapiga sana gita hivi.
Bongo Tune, yeah.
Wewe hutaki kabisa vitu vyako viwe wazi. Hujamposti mtoto wako kwenye Instagram wewe. Ama Bushoke una mtoto wewe?
Na
Wewe ni mume bwege kweli wewe.
watoto sio mtoto.
Ah, una watoto ngapi bro?
Nina watoto watatu.
Umeoa lakini.
Sijaoa bado.
Ah, kwa hiyo watu wanakula ubwabwa lini bro? Hawa watoto wanatosha.
Watu hawakula ubwabwa watoto.
Ila ijulikane lini, si ndio?
Maisha kuposti. Yani mimi na enjoy, yani mimi niko fresh hivyo. Niko fresh hivyo.
Labda tukitaka kufahamu, kama nilikutana na hili swali nimecheka sana. Mtu aliulizwa kama jina la mtoto wenu mngeliita sehemu ambayo umekutana na mpenzi wako ungemuita nani mtoto wako?
Hiyo ingekuwa hatari sana, mtoto lazima akuchukie.
Ulikutana naye klabu nini bro?
Huwezi kuita jina hilo baba. Sababu wachache wanakutana kanisani. Sasa tumuite kanisa au msikiti?
Wewe sasa ungemuita nani?
Msibani.
Ah, okay. Unakumbuka vitu fulani, unamkumbuka maana sasa hivi yani ameacha kabisa hizo vitu yani.
Namkumbuka sasa hivi amekuwa madamu.
Amekuwa wadau hivi.
Amekuwa madam sasa hivi, amekuwa madam.
Tamani siku nimuulize vitu kama hivi, anakumbuka nini enzi kama hizi.
Ila papa mengi atakuwa haipendi video.
Video ilikuwa ni mbaya ama vipi?
Sasa unajua ashakuwa mama mapenzi tena baba.
Utaratibu sasa wa kutoa ngoma nyingine kuanzia sasa ukoje baada ya hii ngoma ambayo ya Goma Lokai inaonekana imefanya vizuri na imepokelewa sana? Je, tusubiri kwamba Bushoke naye sasa atakuwa amekuja kupambana ama vipi?
Kwanza asante sana kwa Goma la Ukae, imepokelewa vizuri, ni kweli, ni kweli kabisa na nashukuru sana. Na baada ya Goma la Ukae namtegemea Alicious. Alicious anakuja, yes, anamtegemea Alicious atakuja Tanzania hivi karibuni na tunafanya video ya Checho.
Aha. Alisha Theduchi.
Kuna ngoma inaitwa Checho.
Video ya Checho ni ngoma yako sasa hivi.
Yes. Hii ni ngoma ambayo nimemshirikisha yeye.
Umemshirikisha yeye.
Yes.
MC Pilipili, ukikutana na wachekeshaji ama wasanii wa kazi nyingine mnaongea nini sana sana?
Pilipili kwanza nampongeza sana kwa sababu ni mtu ambaye amebarikiwa na akatoka Dodoma. Kwa hiyo anamwambia ni wewe ni mtu, kwa sababu unajua kucheka. Zamani watu walikuwa wanachekesha mpaka wavae masizi wafanye nini. Sasa Pilipili ni kizazi kipya cha kuja tu, anakuja kama vile alivyo tu msafi, anapiga stori zake pale, nyinyi mcheke mwanzo mwisho.
Alafu anacheka.
Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana.
Una mpango naye kwenda mjengoni? Umemwona Professor J naye ukampa heshima yake.
Nimempa heshima yake kwa sababu Prof Jize ni moja kati ya mwanamuziki mwenzangu ambaye namkubali kimashairi, alitangulia mimi na alinionyesha njia, na hapo nilikuwa nampongeza kwa sababu yeye amekuwa mbunge sasa hivi anawakilisha Wananchi wa Mikumi.
Sawa, serikali ilitoa tamko kidogo kuhusiana na mavazi, lakini video yako inaonekana imelenga kule kule na ni video ambayo itachezwa sehemu yoyote vile ya Goma la Ukae. Ilikuwa ni baada ya tamko ndo kufanya video ama ilikuwa kabla?
Hata kabla, kwa sababu goma la ukae tu idea yenyewe ukiangalia goma la ukae, kama ningefanya vitu vya tofauti na maana ningekuwa sijajipanga, kwa maana goma la ukae ni ngoma ya kiasili, kwa hiyo lazima tufanye vitu vya kinyumbani. Kuvaa, kwa sababu kuna kitu kimoja, yani katika hiyo video mtu angeweza kuvaa, yani unajua hata kichupi lakini kikiwa cha kiasili ni goma la ukae, ushanaelewa. Kwa hiyo mimi nilichotaka tu ni watu wavae kiasili. Kuhusu mambo ya hizo video za nusu uchi sana, mimi sisifanyagi sana, na kwa wanaozifanya wanauza kupunguza kidogo, au serikali na yenyewe kaangalia madhara ni yapi.
Lakini ile video ilikuwa ni baada ya ile tamko la kabla.
Ni baada, no, yani ile ni kitambo tu mimi na script ya ile video iwe kivile kiafrican.
Na kwenye Goma la Ukae ni nini sana sana humu kilicholengwa?
Goma la ukae nimelenga dhumuni ni nifanye tu mziki wa kinyumbani, kwa maana sasa hivi unaweza ukachanganyikiwa au kama unasikiliza tu ile top 10 alafu unasema nitoke na kitu gani kwa kusikiliza top 10.
Unaweza usitoke.
Hamna, unaweza ukafanya kitu obvious kama ambavyo kila mtoto anafanya, kwa maana kwenye top 10 sometimes nyimbo zinaweza zikawa zimefanana, style imefanana, IP za rap ni style same rap, za kuimba ni same style ya kuimba, ushanelewa.
Unaona kuna wimbo. Kuimba ni same kuimba.
Kwa hiyo niliomba kidogo nitoke na kitu cha tofauti. Kwa hiyo nilipopata na idea goma la ukae, nikamtafuta Bidadi, nikamwambia Bidadi, mimi nataka tu tutofautishe, isiwe kitu cha nani, yani kilichozoeleka zoeleka.
Alafu
Kwa hiyo kila tunapopiga tunarekebisha mpaka tukapata
kwa hiyo hapo ulikuwa unamuoza mwanao hapa.
goma la ukae. Ndo nasema kwamba nionyeshe aliyekamilika ili nimuozeshe bure mwanangu.
Kwa hiyo watu hawajakamilika hapa yani.
Ndo maana yake.
Yaani ni ngumu sana mtoto wako ni kuchukuliwa yani.
Bure, bora tu mkamue mtu mapema kwa sababu huko wenyewe huwezi jua.
Ndipo ambapo tunamaliza na Bushoke namna hiyo, inaitwa Goma la Ukae.
Kwanza jisafishe jicho kabla ujana wa uso, usitukane wakunga na uzazi ungaliko. Nipe goma la ukae paka watu washangae, cheza goma la ukae paka watu wachangae, piga goma la ukae, goma cheza, oh, goma.
Haya. Goma la Ukae kutoka kwa Bushoke ndivyo ambavyo tunamaliza namna hiyo. Tena karibu sana bro, mpaka tena next time.
Ebana, asante sana Khalid Gangana kwa muda wako, nashukuru sana, nimeenjoy sana kipindi na hope mashabiki wote wameenjoy. Nashukuru, asante sana. Nikitengeneza checho nitakuletea.
Haina noma.
Haina noma.
Ndivyo ambavyo tunamaliza na Bushoke namna hiyo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.